E bana, mambo vipi? Majina yangu naitwa PresenterDax. Karibu kwenye YouTube channel yetu. Kama wewe ndo mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu ya PresenterDax, cha kufanya make sure una subscribe. Kama wewe tayari umeshafanya hivyo, nichukue nafasi hii kusema asante kwa support yako. E bana, si unafahamu ya kwamba usiku wa Machi 11, 2023 kilitokea kifo cha rapa, dancer na king wa ngoma za mapiano kutokea pale nchini South Africa maarufu kama COSTATITCH. Unafahamu ya kwamba kifo cha msanii COSTATITCH kilitokea kipindi ambapo msanii huyo alikuwa akiperform kwenye tamasha la Ultra Music Festival lililofanyika pale Johannesburg nchini South Africa. So COSTATITCH akiwa on stage akiendelea kuperform ngoma yake ya Big Flexa, ghafla alidondoka kutoka jukwaani na kisha kwenda chini, na alipofika chini akapoteza maisha. Taarifa za awali zinadai ya kwamba COSTATITCH alikuwa na tatizo la kifafa. By the way, hizo ndo taarifa ambazo this time zipo huko mitandaoni. Sasa miongoni mwa mastaa ambao waliguswa sana na kifo cha msanii COSTATITCH kutokea pale nchini South Africa kilichotokea mnamo Machi, usiku wa Machi 11, 2023 kwenye tamasha la Ultra Music Festival lililofanyika pale Johannesburg nchini South Africa ni msanii Diamond Platnumz. Diamond Platnumz mpaka this time nakwambia, ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye profile picture yake ameweka picha ya msanii COSTATITCH, lakini pia amekuwa na mwendelezo wa posti mbalimbali kupitia Insta story yake akiposti picha ambazo zinamuonesha akiwa na msanii huyo COSTATITCH. Lakini pia Diamond Platnumz siku ya jana kupitia The Switch ya masafa 88.9 amefunguka zoea ambavyo kifo cha msanii COSTATITCH kilivyomgusa katika maisha yake. Sikiliza hapa Diamond Platnumz akifunguka.
First of all, tunataka kumsikia Diamond anamzungumzia COSTATITCH ni mtu wa aina gani?
Alikuwa jamaa fulani ambaye yani yuko, naweza kusema yuko natural sana. Yani kafanya moyo, baada ya kumaliza moyo akasikia fresh akafanya, umeona bwana, sehemu zote kafanya vizuri sana. Najua ni sio rahisi ukapiga ngoma ya kwanza ukapiga hit nyingine tena ukafanya hit. Kwa maana ni mtu ambaye alikuwa yani ana passion, anafanya juhudi, anachofanya furaha kikubwa, mshikaji alikuwa na discipline sana yani. Sasa, yani alafu sio kuigiza, sio kwangu mimi tu, ni kwa mtu yote. Unajua ukitaka kujua mtu ni innocent au ni, siwezi kusema so, labda situmie neno innocent, ila ukitaka kujua kama mtu ni mstaarabu, angalia kwenye picha, sio sanii kwenye picha ujue, no matter how much you can try to hide your ego, lakini kwa picha zingine lazima ukae ni kama lazima ujiache. Lakini picha zake nyingi zimekaa yani kistaarabu sana. Hata picha mkipiga kwa bahati mbaya tu amekaa ni mstaarabu sana jamani, kapitiliza.
Diamond anamzungumzia COSTATITCH, marehemu COSTATITCH alikuwa mstaarabu sana, alikuwa ni mtu humble, alikuwa ni mtu ambaye like yuko ana energy muda wote.
Very humble.
Mara mwisho nimeangalia kifo chake juzi, yaani naambiwa amekufa nini, nimestaajabu kwa sababu ule mdogo sana, miaka 27 nadhani, kafa miaka 27, mimi 28, nimemzidi miaka zaidi ya 5 hapo kwenda 6. Kwa kibinadamu kuna fikira kwamba nitatangulia mimi, atafuata yeye, maana kiumri mimi nimetangulia. Unaona yeye kadondoka juzi, afu kwenye piki yake anafanya vizuri. Umeona bwana? Juzi wakati nadhani Eko nimeweza kufanya kazi na Eko, nilikuwa naongea na Eko ni juzi na tukamzungumzia design alipoanza kufanya kazi na nini wakati uko South Africa. Eko nilizungumza naye, mzungumzia jinsi spirit yake ilivyokuwa, talent yani ana passion.
E bana, kama ulivyosikia huyo ndo msanii Diamond Platnumz alivyofunguka kuhusu msanii COSTATITCH. Kwa wale ambao mfahamu ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa na ushikaji na msanii COSTATITCH na wamekutana kwenye ngoma mbili, anazungumzia Big Flexa Remix pamoja na Superstar. Hizi ni ngoma ambazo zimewakutanisha wasanii hawa na kiukweli chemistry yao ilikuwa ni nzuri sana. Kwa wale ambao wamefanikiwa kusikiliza ngoma ya Superstar ya kwake Diamond Platnumz, ilikuwa ni ngoma kubwa sana na msanii COSTATITCH mle ndani alikili kinoma noma. Na ukizungumzia miongoni mwa artist ambao kwa huku Afrika Mashariki mziki wao ulikuwa umepenya na alikuwa na mashabiki wengi ni pamoja na msanii huyu COSTATITCH kutokea pale nchini South Africa, ambapo usiku wa Machi 11 alipoteza maisha yake.
Na siku chache zilizopita, nazungumzia mwezi mmoja uliopita, pia braza wake wa karibu kabisa anamzungumzia Rapa AKA, naye pia alipoteza maisha yake. Kwa sasa dunia nzima macho yake imeelekeza huko nchini South Africa, watu wakijiuliza ni kitu gani ambacho kime happen. Lakini pia kuna mmoja mchungaji kutokea pale nchini Nigeria alitabiri ya kwamba South Africa itaenda kupata pigo kubwa la mastaa, na this time tunaona ikiwa ni mwezi wa tatu mwaka huu 2023 tayari mastaa wawili wakubwa kutokea pale nchini South Africa wamepoteza maisha yao. Namzungumzia AKA pamoja na mshikaji wake wa karibu kabisa, kwa sababu meneja ambaye alikuwa akimanage AKA ndo meneja ambaye alikuwa akimanage COSTATITCH. So ni washikaji ambao walikuwa na ukaribu kinoma noma, lakini kilicho happen ni kwamba wote kwa pamoja wamepishana mwezi mmoja. Alianza AKA ambaye yeye alifariki mnamo ilikuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa pili 2023, baada ya mwezi mmoja. COSTATITCH naye pia anafariki dunia ikiwa ni tarehe 11 ya mwezi wa tatu 2023. Una maoni gani kuhusu kifo cha msanii COSTATITCH ambacho kimetokea ghafla usiku wa Machi 11, 2023 kwenye tamasha la Ultra Music Festival lilokuwa likifanyika pale Johannesburg nchini South Africa? Majina yangu naitwa PresenterDax. Cha kufanya, make sure una subscribe YouTube channel yetu, lakini pia una turn on notification, na pia usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, inamaanisha TikTok, Instagram, lakini pia Facebook tunatumia jina moja tu, yani PresenterDax. Bye bye, tukutane wakati mwingine hapa hapa kwa mastori mengi zaidi.
Mara mwisho nimeongea kifo cha AKA juzi. Yaani naambiwa amekufa nini, nimestaajabu. Kwa sababu yule mdogo sana miaka 27 nadhani, kafa miaka 27, mimi 28. Nimemzidi miaka zaidi ya 5 labda kwenda 6. Kwa kibinadamu unafikira kwamba tatangulia mimi atafuata yeye, maana kiumri mimi nimetangulia. Naona yeye kadondoka juzi afu kwenye piki yake anafanya vizuri. Bwana bwana. Juzi wakati nadhani Eko nimeweza kufanya kazi na Eko, nilikuwa naongea na Eko ni juzi na tukamzungumzia zani walipoanza kufanya kazi na nini wakati uko South Africa. Eko nilizungumza naye, mzungumzia jinsi spirit yake ilivyokuwa, talent yani ana passion.